Wanayouth babama na Bichakha polling center ne muhimu. Huu mkutano ilikuwa ni kuwahamasisha vijana watuunge mkono, tutembee nao kama Kenya Kwanza. Na pia nina maono ya kwamba nataka jambo lolote ninalofanya katika Isang'alo Ward, nataka nihusishe vijana, nihusishe vijana walemavu, na pia jambo la muhimu kabisa, nataka wajue share yao ni nini katika kaunti ya Bungoma. Na hiyo nahakikisha ya kwamba kila jambo ninalofanya ni kukuja kwa mashinani, tuelimishane, tujue namna ya kufanya kazi. Na pia nataka niwapatie asilimia 30 kulingana na contract zote zenye zinatokana na katika mambo ya kufanya kazi katika Bungoma County. Ninaomba vijana wawe na mwelekeo mwema, wajue ya kwamba wao wana idadi mingi. Kwa mfano katika hii wadi ni kura 9,000 ya vijana. Hizo kura nataka waamke, wahakikishe wametupigia kama chama cha Kenya Kwanza.
Tumekutanika hapa na vijana karibu 400. Na swala muhimu sana, swala ambalo linaumiza sana vijana ni ukosefu wa ajira. Na unajua sisi tuko katika Kenya Kwanza, na unajua katika ile maagano ambayo iko ya Kenya Kwanza, lazima tuweze kutafutia vijana kazi. Tukiweza kushinda na kuunda serikali, asilimia 30 ya zile nafasi zote ambazo zitakuwa katika serikali tutapea hawa vijana, kwa sababu ajira, ukosefu wa ajira ni swala sugu sana ambalo linakumba hawa vijana. Jihusisha na ulanguzi na madawa ya kulevya kwa sababu vijana wako idle. Kile kitu ambacho nataka kwanza kufanya kwanza, nikikuwa mjumbe wa Kanduyi wa wananchi hao wakinipatia ile nafasi, lazima tutatengeza ile inaitwa social hall ambayo vijana wanaweza kwenda kutengeza talanta zao. Pia tutengeza vikundi. Unajua katika ile CDF kuna zile tournament, zile pesa ambazo zimetengwa kwa vijana waweze kufanya michezo na nini. Tuhakikishe kwamba karibu kila mwaka tunafanya michezo ya vijana waweze kujihusisha na michezo, wasikuwe idle, vijana wasikuwe idle. Na pia tumewarai waweze kuingia kwa vikundi, kwa sababu wakiingia katika ile vikundi na viweze kuandikishwa, wanaweza pia kusukuma waweze kupata kandarasi za kuweza kufanya biashara, kuweza kufanya biashara na serikali ya kaunti na hata pia katika serikali ya taifa. Lakini tumesema liwe liwalo, tutaweza kusukuma serikali ya kitaifa tuhakikishe kwamba swala la ajira linashughulikiwa vilivyo kwa hawa.
Sisi kama vijana wa Isang'alo kwa muda mrefu tumekuwa tumetengwa, lakini kwa kauli moja siku ya leo tumesema tuliwaitisha viongozi wetu waje hapa na wakakubali mwito wetu, wakaja na tukakaa chini tukakubaliana ya kwamba watakuja, matakwa yetu yatashughulikiwa. Sasa hivi sisi kama vijana wa Isang'alo tumekubalika, tumejiamini ya kwamba tutafanya shughuli zote pamoja, tutajumuisha katika serikali. Sisi kama vijana tusitumike kwenda kuharibu mikutano ya watu wengine. Sisi tupige kura kwa mtu ambaye tumeona ako na maono ya kutusaidia, tufanye ambaye yanahitajika na wao, ili ya kwamba tulinde kura na tuchague viongozi walio sahihi.